Speech ya Mheshimiwa Rais jana imeweka very clear, very clear kuwa hatuhitaji watu walioharibu katika nchi zao kuja kwetu kuharibu. Sasa this is good news kwa Wakenya wote. Don't test us, please. You Kenyans, we respect you, we love you, but when you test us, when you open your mouth, it's hard for us to handle it. It's hard for us to handle it. If you think Tanzania ni jalala, unaweza ukaongea chochote, you are wrong. If you think you are clever, you can solve your own problem. Madam Martha Karua.
Unajua kuna kitu moja nimeamini Baba Levo anasemanga, Mwijaku ni mwewe. Na nimekuja kuheshimu Baba Levo kidogo kushinda Mwijaku. Number one, Mwijaku umeongea kizungu ingine hapo ieleweki. Ati when you open your mouth, it's hard for us to handle it. Yani hauelewi hata kitu unasema. Unasema yani sisi tukiongea, yani unaona hadi Mungu anakutumia kusema ukweli. Wakenya wakiongea hamuwezi fanya kitu, hamuwezi handle Wakenya wakiongea. Hii Kiingereza najua umepractice sana lakini umegonga nje. Baba Levo, nimekubali Mwijaku ni mwewe. Mwijaku we ni mtu ufai kuongea. Mwijaku we ni mtu uko na maawara, mpango wa kando wawili, video yako ilikuwa ina trend juzi. Wanawake wawili wale unalala nao nje ya ndoa yako wanapigana. Yet every time unapost mke wako. Number one, we ni mwanamume mwingine wa kishebedu. Because hata tunajua wanaume wengi huku nje wako na mipango ya kando, wako na wanawake wengine huku nje, lakini ile hekima wako nayo hadi wanawake wao wa nje hawawezi pigana hivyo vile wanawake wako wa nje ya ndoa wanapigana. Inamaanisha hata wewe hawakuheshimu. Nikaangalia hao wasichana wawili walikuwa wanapigania Mwijaku, nikasema yani wasichana wa Tanzania saa ingine wananiangusha. Mwijaku anakuanga na kichwa ingine inakaa ya chura. Shanga mwanaume ule anapiganiwa. Lakini hiyo si point. Mwijaku, mata zingine nyamaza. Hekima hauna hata ile ya kucontrol ndoa zako. Sasa hii ya nje utawezana nayo? Mwijaku, jambo lingine nataka kukuambia kwa nini naheshimu Baba Levo kukushinda. Wewe ulimpoteza Harmonize. Mwijaku, wakati Harmonize alikuwa na Kajala ulikuwa unasifia Harmonize. Wakati Harmonize aliachana na Kajala, we ni mpambe mbaya. Because mimi nashangaa hata Harmonize, wewe ndio one good reason Harmonize amefail. Because wewe hujui hata mziki kati ya mziki mzuri na mbaya. Wewe Harmonize akikuuliza tu kitu yote, ile style yako tu moja unajua kudance na kichwa inakaa nini ya tadpole. And we all know Kajala amefanya Konde Gang ikaisha. Tabia za Harmonize za bangi na kuvuta pombe, kulala na wanawake wengi ndo zimefanya brand ya Harmonize ikaanguka. Yetu wewe ni Mwijaku, wewe ni mtu mzima, uko na akili, hadi uko na familia, ulishindwa kuadvise Harmonize. Wewe uende pale kwa Harmonize akupe 20,000, uende ukunywe nayo hapo wali na marage, urudi kwa nyumba. But wewe ni one reason Harmonize amefail. Yaani Mwijaku, palipote umeenda, Clouds FM ulivutwa kazi. Ulivutwa huko, Alikiba akakusaidia akakupa kazi. Pali popote kama mshagundua Mwijaku yuko anaharibu. Yaani mahali popote Mwijaku yuko vitu haziendi vizuri. Harmonize ndio huyo Mwijaku alikuwa na mlamba sana akakuwa mpambe wake. Harmonize, Konde Gang iko wapi? Na kujeni angalieni story yote Mwijaku anaanza kuongelelea. Mta notice kitu yote hata kama ni ya TZ Mwijaku anaanza kuongelea, mta notice kitu inaharibika. Yaani mimi nilikuwa nakaa hivi nashangaa. Yaani Harmonize amevuta bangi sana hadi anasikia advice za Mwijaku. Imagine Mwijaku hana knowledge yote ya music. Ile unatafuta huyu mtu kama kuna knowledge ya music kama hana, Mwijaku hana. Tukiongea tu kweli. Mwijaku alikuwa na support every wrong decision Harmonize anafanya. So Mwijaku, vitu zingine nyamaza. Nyamaza, na Mungu anakutumia kusema ukweli. When Kenyans talk, you guys can't handle it. Yani inamaanisha, au wacha nikueleweshe, yani kitu huwezi handle, yani inamaanisha imekuzidi. Sisi, yani Mwijaku ni kama amekuja akaconfess tumewazidi kiakili. Unaona?
Na tumewazidi kwa vitu vingine tena. Na mimi nataka kusema hivi, mimi napenda Tanzania. Lakini watu wengine wasiongelelee Tanzania, mnaharibu. Mwijaku, because this is above you Mwijaku. Wewe lamba lamba huko Harmonize akupe 10,000. Na bado hajagundua. Hata mimi sijui kwa nini Mondi amekupatia kazi ya kumarket sabuni, because hiyo biashara ya sabuni itaharibika. Mondi anafaa juu ya haraka. Wewe ni mtu wa mkosi Mwijaku, wewe ni mtu wa mkosi, wewe mtu mzima unaongea sana, hauna break, una hara. Na ile siku nilijua Mwijaku ni mtu wa mkosi, ni ile siku niliona wanawake wa Mwijaku wale hajaoa wanapigana. Nyinyi ambieni tu, nawauliza tu swali. Ni watu wangapi huku nje tunajua wako na wanawake nje, lakini wanaheshimiana because huyo mwanaume amesimama hivi akasema, wewe ni mwanamke wangu wa kando, wewe ni mwanamke wangu wa kando, heshimu. Yaani unajua kuna vitu zingine ukiona mwanamke anafanya inaonesha ni huyu mwanamke vile pia amebeba huyu mwanaume. Inamaanisha hawa wanawake pia hawakuheshimu, na kuna mtu hapo ana record. Wewe ni kioo cha jamii ipi? Hizo ni vitu tukiongea ukweli, kuna vitu hauwezi ona Baba Levo akifanya. Na Baba Levo anakuanga straight kama ako hivi. Yaani Baba Levo hauwezi muona akilamba kila mahali. Ati analamba huku, analamba huku, analamba huku, analamba huku. You can't see Baba Levo doing such shenanigans. Hauwezi. Baba Levo anakuanga straight, akiamua ni hivi ni hivi. Ako kwa Mondi, ako kwa Mondi. Hautamuona akilamba Harmonize. Wewe unalamba kila mtu, si ulimi yako baadaye mwisho wa siku unachoka. Hauwezi kuwa mpambe wa kila mtu. Mimi sijaiona mtu mi hadi nashangaa. Vitu zingine Watanzania tafadhali msimamisheni Mwijaku kuongea sometimes. Because Mwijaku akiongea sometimes ndo inafanya hadi watu wanawabeba vibaya. Unajua ni kama anaongea ni kama ana represent Tanzania. Sasa mimi ninataka kuomba mandugu zangu wa Bongo, nawaomba kwa roho mkunjufu, mkiona ama si wa Bongo peke yake, mandugu zangu wa Arusha, wa Dodoma, wa Singida, wa Mbeya, wa wapi, wa Mwanza. Mkiona Mwijaku anaongea mwambie funga mdomo baba, mpatieni hapo 10,000 akale ndizi wa ubwabwa. Mwijaku, unajua ukikuja hapa Kenya unaishi kama mfalme, unapenda wali na marage na chapati. 10,000 huko umekula vizuri, umelala vizuri. So jaribu Mwijaku, nyamaza kwa mambo zingine, maana wewe umefail as a man. Wanawake wako wanapigana huku, yaani tabia mbaya, na wewe ni mtu uko na watoto. Jaribu saa ingine ujicontrol Mwijaku, itakuwa jambo la busara na utaheshimika pia kwa jamii. Lakini kwa sasa nakwambia tu kwa kusema ukweli, ndugu yangu, Ndugu yangu Baba Levo na pua lake kubwa ana akili kukushinda. Hiyo nakuambia asubuhi na mapema, Baba Levo na pua lake hilo anakuzidi.